Nikufahamishe juu ya kibuyu hiki. Si unakiona kibuyu hiki? Kibuyu hiki mimi nimepewa na marehemu babu nikiwa kijana. Kijana mdogo kama umri wako. Akaniambia marehemu babu kwamba hiki kibuyu ni kila kitu. Na kweli nilipokichukua nikaendelea kuishi nacho. Nimekaa miaka zote hiki kibuyu ndo kina uhai wangu. Sijui unanielewa? Basi nimeishi hapa, ninachotaka kukuambia, kibuyu hiki unakiona, usije ukamwambia mtu yoyote. Lakini kibuyu hiki kikianguka kikapasuka, uhai wangu wote unatoweka. La sivyo mtu akakichukua akakitupa, basi na mimi uhai umepotea. Au mtu mwingine akakiona tofauti ya mimi na wewe, hapa hatuna maisha.
Au ni jini mahaba shoga yangu?
Hata kama huyo jini mahaba ndugu yangu mpaka mchana. Alafu kingine kinachonishangaza, usiku nikiwa nimelala ndugu yangu, kama kawaida nalala nimejistiri, mtoto wa kike. Lakini cha ajabu nakuta nguo ya ndani ishavuliwa imewekwa pembeni. Jini mahaba gani anakumbuka kunivua nguo? Eh?
Mimi nayo mpya.
Acha.
Lakini ulishawahi kumshirikisha mamako?
Kwa hilo nisiwe muongo. Natamani sana nimshirikishe mama yangu. Lakini cha kushangaza, yani kila anapopata muda kusema hapa nikae na mamangu nimuelezee matatizo yangu, najikuta nasahau. Yaani nakuja kukumbuka baada ya tukio nishatoka pale.
Unasahau?
Sikumbuki hata moja dada.
Sawa. Rafiki yangu Bahati, nikuombe kitu.
Bila shaka niambie tu rafiki yangu. Sio mpaka uniombe Munira. Wewe ambacho unaona kiko sahihi kwako kunisaidia mimi, ongea tu.
Naomba uniruhusu hili swali nimfikishie mama, ili tujue ni namna gani anaweza kusaidia, maana hii tatizo ni kubwa sana.
Labda wewe utaweza. Kama mimi ananisaulisha, huenda wewe hawezi kukusaulisha. Kwa hiyo unaweza ukafaulu. Maana mimi nilikuwa nishakata tamaa na nimemwachia Mungu tu ndo atakayejua juu ya hili tatizo. Basi twende kabla hujasahau.
Na wewe shoga yangu na wewe.
Na hiyo miwa paka huko.
Yaani kwanza mzee Kiame angeniona naumua wakati na ukata. Hiyo vita yake ilikuwa sio ya nchi hii. Hey, maana mwenyewe unakuta anaipalilia vizuri. Anataka kauze hivyo. Hey. Sasa mimi ndo nimeenda kukata huko. Angeniona. Ah, sijui ile bifu lake ilikuwa la nchi gani. Maana kwanza mwenyewe unakuta anapoitengeneza.
Mama. Mama.
Sema.
Umelala?
Amna, sijalala. Karibuni wanangu. Karibuni sana wanangu.
Asante mama, shikamoo.
Baba, ujambo Munira?
Jambo.
Karibuni.
Asante mama.
Mama, sasa Munila alikuwa na shida kuongea na wewe.
Be.
Kwa hiyo ndio maana nikamwambia twende nyumbani, mama yupo leo.
Sawa, karibuni ndani sasa wanangu.
Asante mama, lakini hapa hapa nje tu panatosha, tunaweza kuongea tu hapa hapa nje.
Bahati, ingia ndani uchukue mkeka. Haya. Haya mwanangu Munila, nakusikiliza. Niambie, una shida na nini? Una maongezi gani mwanangu?
Sijui nilitaka kumwambia nini Mungu wangu.
Mbona mnaangaliana tena kama ukeweza? Mwanangu Munila, una shida gani? Au umepata mchumba mwanangu? Niambie mwanangu kama umepata mchumba. Nisherehekee, nifurahi mwanangu, nianze kuambiana wazee wenzangu ili nianze kuweka vikao mwanangu.
Ni kweli mama, nimepata mchumba. Lakini sasa kama unavyojua
Huyo anaongea upuuzi gani? Mbona kama sio hili tuliotaka kumwambia mama? Kama sio hili tulitaka kumweleza nini mama? Mbona hata mimi si.
mama, nimeshindwa kwenda kumwambia babangu mzee Kiama. Nadhani wewe mwenyewe unajua. Kwa hiyo ndio maana nimekuja kuomba uje unisaidie kufikisha hizi taarifa kwake.
Mchumba mwenyewe ni nani mwanangu?
Na wewe mama, Amadi Kikono.
Aha. Hamadi Kikono?
Ndiyo mama.
Hamna shida mwanangu. Mimi nitaenda kwa mama Hamadi nikamfikishie hizi taarifa ili wao wataenda moja kwa moja kwa mzee Kia wakafikisha hizi taarifa za kuomba undugu. Ni muolewaji kweli wewe mwanangu?
Mama jamani. Yaani basi mimi kijijini hapa ndo naonekana mtukutu, naonekana na mdomo, naonekana sijui nipoje. Yaani mama mimi nimeamua kabisa, niko serious kabisa, mimi nataka kuolewa mama, na ndio maana nimekufuata ili uende ukanisaidie kufikisha hizi taarifa kwa baba.
Basi mwanangu, nashukuru sana.
We Munila, hem twende nikusindikize. Mama mimi namtoa.
Mama baadaye.
Haya mama.
Haya Munila, ulichoenda kubwabwaja huko nyumbani ndo nini?
Basi rafiki yangu. Jamani, mimi kwani nimeenda kuongea nini? Mimi si nimeongea tushakubaliana. Tumetoka hapa tumekwambia kwamba nikamwambia nikamshirikisha mama, tumshirikishe mama ili swala tujue namna gani anatusaidia. Haki baki hapo ndio kukiongea mimi.
Ama kweli huyu ndo jini mahaba mzee wa michanganyo. Kakuchanganya paka wewe umesahau hata kwenda kusema kule. Ndo tulielewana ukasema yale.
Sasa bado kwani mimi nimeongea kipi kibaya? Kwa hiyo unanigeuka sasa hivi. Wewe tumetoka kwa tumekubaliana kwamba tukampe taarifa hizi mama. Na tumefika pale mimi ndio nilichokiongea hicho hicho.
Kwa hiyo tulielewana uende ukatangaze ndoa huko.
Nataka kuolewa na nani?
Si Amadi Kikono?
Amadi nani?
Amadi Kikono ndo umeenda kumtambulisha sasa. Yaani umeshindwa kunisaidia shida yangu mimi, umeenda kujisaidia shida yako wewe. Kweli Munila? Umenichosha.
Hem, subiri kwanza. Bahati, hem subiri. Mimi nimeenda kumwambia mama nataka kuolewa na Amadi Kikono. Mbala zuri wa maisha mwanaume yule nisivyotaka kumuona kwenye hii dunia. Kwanza ningekuwa mlengo ningeshamuua muda mrefu.
Acha unafiki shoga yangu. Eh? Tumefika pale, eh? Mimi nikajua nenda kunisaidia matatizo yangu. Nashangaa mtu anaenda kusema mimi sijui nimepata mchumba, mchumba mwenyewe nani? Amadi Kikono. Kwa hiyo mwenzangu ulienda kutangaza ndoa kuliko
Mungu wangu. Bahati Mungu wangu. Naomba twende. Naomba twende.
we, hebu niache.
Bahati twende nikamwambia mama azishe sasa mimi sitaki kuolewa na Amadi Kikono jamani. Mungu wangu.
Hey, wewe nione taila mimi ila sio mama yangu.
Jamani.
Usharibu shabananga mama. Umeelewa? Wewe ushatangaza ndoa, kubali tu kwa bi harusi. Twende nikakuweke ndani mwali.
Mimi ndo nitakusimamia mama, uzidi kung'aa uwe mweupe. Ile siku ya harusi ndugu yangu, wabaki wanajiuliza hivi ndo Munila? Twende mama nikakuweke ndani huko. Tuondoke.
Bwana mimi tena kwa hata siendi bwana, mimi chachanganyikiwa sasa hivi.
Wewe Munila.
Bwana mimi hata siendi bwana, baadaye bwana mimi hata siendi.
Hey, ushakanyaga shoga yangu. We uende usiende utajibeba.
Bwana Malingumu,
Ndio.
vipi sakata la wewe na mkeo limefikia wapi?
Ah, bwana ni changamoto kubwa sana. Unajua mpaka sielewi. Yaani mke wangu kila nikijitahidi kumplease bado haelewi kabisa yani. Yaani nashindwa kuelewa, sijui ni nini kimemkuta mke wangu.
Sasa ina maana shemeji amegoma kabisa?
Ah, yaishe wapi? Yaani mimi nahisi kama labda kalogwa labda mke wangu, kwa sababu sijui, yani haijawahi kutokea kitu kama hichi. Yaani toka tumekaa naye miaka zote hizi, lakini haijawahi kukwazana. Tatizo ni hili hili moja tu tayari, yani imekuwa changamoto kubwa. Na hivi sasa ninavyokuambia ipo kwao.
Sasa Malingumu, kwa nini unakimbilia kwenye kulogwa? Huwazi labda kutakuwa kuna mashoga amebadilisha akili au kuna kabla zamini kameanza kunyapia nyapia. Si unajua sisi bwana tukiona watu wake za watu mimi tunakodoa kodoa tu macho. Umeona, bila kujua kwamba yule mtu ametunzwa, anagharamiwa. Kwa hiyo tunamiwa tu kuingiza chokochoko tu ili mradi mfarakane ili wao wapate kiurahisi. Kwani sasa wewe uliwazi hili, unawaza tu uchawi.
Ni kweli unachokizungumza. Na hicho hata mimi nilikiwaza. Niliwaza hicho kwamba kuna mtu anakamshika masikio, lakini nilikuja kupata jibu kwamba anaweza kuwa kalogwa kwa sababu kutokana na majibu anayotoa. Umeona? Na anaponiona tu, yani anabadilika kishenzi, utafikiri kaona mavi yani. Umeona? Kwa hiyo ni bora hata mwe mnaongea naye kwenye simu, mtaongea naye vizuri nini, hata kuongea mtaongea. Ila akikuona tu ni kosa kubwa sana. Umeona? Sasa mimi naona kabisa hapa kuna mkono wa mtu, sio siri.
Sasa kama mlienda kuweka vikao nyumbani zaidi ya mara mbili na hali imekuwa ni ile ile, mimi nilikuwa na wazo kwa nini msingetafuta wale mashehe ambao waliwafungisha ndoa au ukaenda BAKWATA. Akifika pale kuwekwa kikao, mimi nadhani wale mashehe watapiga na haya kidogo, yani watampa nani hadithi za mitume na nini, Mungu anapenda nini, Mungu hataki nini. Kama kweli ana hofu ya Mungu, ni lazima atahofia na atakusamehe, mtaishi tu. Nyinyi mna watoto nyinyi.
Hiyo unamjua shemeji yako bwana, kichwa kibovu kile. Lakini kweli hilo swala la BAKWATA nilifikiria. Nilifikiria na nilitaka kwenda BAKWATA, ila kuna wazee walinifuata wakanieleza kwamba BAKWATA ukienda mke wako anakosa. Umeona? Na kama ana makosa na yeye ndo hakutaki, ina maana anatakiwa yeye atoe talaka. Na talaka mwanamke atoi, inatakiwa alipe gharama zote nilizozitoa.
Kweli.
Umeona? Na talaka inunue.
Sasa
Umeona? Sasa bado napima upepo. Mke wangu kweli yule anaweza kulipa gharama zangu? Umeona?
kwa mmeonea huruma.
Mimi nimemuonea huruma. Na sio kama namuonea huruma, nampa muda wa kujifikiria.
Aisee. Sasa tuachane na hayo.
Unajua bwana, ya kwangu mwenyewe ananishinda. Shangaa si kwa nini nakudosa dosa wewe.
Ndio kwanza nimeshangaa kwa sababu umeniita wewe hapo. Naona unaanza kuniambia haya mambo. Lakini basi kwa kweli jamaa yangu inabidi nikuhadisie.
Bwana, mimi nimekuita nami nina changamoto na shemeji yako Bahati.
Ndio. Bahati
Yaani Bahati siku hizi simuelewi kabisa. Yaani ana vitabia fulani vidogo vidogo vimeibuka. Vitabia ambavyo ni hata havieleweki mwanzo wala mwisho. Yaani imekuwa ni simuelewi. Unajua hapa nyumbani alikuwa hakauki. Yaani kila ukija ulikuwa unamkuta mwenyewe, ulikuwa unajua, ulikuwa unamuona. Alikuwa anakuja kulala hapa, ingawa sio mara kwa mara. Kwa uchache huo huo, lakini siku hizi amekata kabisa hiyo ratiba. Hataki hata kuisikia. Na kila nikizungumza naye, mpenzi wangu, kuna shida gani mke wangu? Nini shida? Kosa nini? Nieleze mama, wapi? Patupu. Amekuwa ni mtu wa hasira. Ndio kama vile unavyosema mke akikuona anaona kama kinyesi. Ndio mimi hivyo hivyo. Sasa sijajua ni shida yake ni nini, au sijui amepata mwanaume mwingine.
ni changamoto kubwa sana. Yaani hawa wanawake bwana mpaka najuta. Unajua mimi najuta hata kuoa.
Du.
Na endapo ninapoachana na huyu mke wangu sitorudia tena swala la kuoa. Kwa sababu hawa wanawake ni sawa na mama umoja baba umoja. Okay, sawa, nisimhukumu sana Bahati kwa sababu hatujajua changamoto zake. Lakini ulishawahi kuzungumza naye chochote labda akakupa kwa nini imekuwa hivyo na nini?
Mimi nishaongea naye sana. Na kama light kama alikuwa amenieleza shida ni nini, basi hata wewe ingekuwa sina sababu ya kukuita hapa.
Labda nikuulize tu kitu. Hivi hujawahi kumwahidi kitu chochote?
Niliwahi
Ni kipi hicho?
ni kuhusiana na ndoa, nimwambia kuwa nitamuoa.
Sawa, umeshatekeleza?
Hapana, bado mali ngumu. Wewe mwenyewe maisha yangu unayajua. Na utaratibu wa ndoa, yani kila hatua ya ndoa inahitaji pesa. Na ukizingatia kwa sasa mimi maisha yangu bado ni magumu. Wewe mwenyewe unajua dada amerudi hapa, ameachika na mumewe, yupo hapa nyumbani. Mahitaji yake yote yananitegemea mimi. Kipato changu kidogo. Nategemea kile kimeza pale sokoni. Kinaniingizia shilingi ngapi? Bado anivumilie, kama ni swala angetakiwa nivumilie. Yeye mwenyewe maisha yangu anayajua. Umeona? Pale alipo naye akitaka kitu kidogo ananipigia simu, bwana mume wangu Kasongo sio na nini, basi namuingizia chochote. Umeona? Kwa hiyo ni shilingi 10,000 ambayo naipata nikigawagawa sipati hata kuweka. Sasa hiyo ndio inafanyikaje mzee wangu? Hem, niambie.
Sawa jamaa yangu Kasongo. Mimi labda nikuahidi tu kwamba taenda kuongea na Bahati na najua kabisa atanijibu vizuri, na kama kuna tatizo atanieleza, hawezi akanificha shemeji yangu.
Sasa mwanangu, kipindi unaongea naye hakikisha kwamba anakueleza nini tatizo. Maana unajua mimi nampenda, siwezi bila Bahati.
Basi.
Wallahi siwezi.
Sawa jamaa yangu Kasongo. Mimi labda nikuahidi tu kwamba taenda kuongea na Bahati na najua kabisa atanijibu vizuri, na kama kuna tatizo atanieleza, hawezi akanificha shemeji yangu. Na nitambana vilivyo. Na hata kama ningekuwa na simu kubwa ningemrekodi ili na wewe uweze kusikia. Hata kumsikia. Sasa tunatumia hivi visoswadu
Vya laini moja.
vya laini moja hivi, na maana haviwezi uwezo wote wa kurekodi. Ila naamini atakaa sawa tu.
Basi haya, mimi bwana nilikuwa natoka nataka nielekee pale sokoni kuelekea kibanda changu, kuelekea kimeza changu. Sasa kama itakuwa inapendeza tungeongozana.
Sio mbaya pia.
Bahati shoga yangu. Mbona tumetengana hivyo mwenzangu? Maana sasa hivi kuja kwetu tunakaa kaa kituo cha polisi. Yaani kisimani nikufuate mimi, kwenye kuni nikufuate mimi, hata kunitembelea shoga yangu.